Kilishaendesha programu mbalimbali za kusaidia wenye matatizo na wakapata misaada, kuwezesha jamii kuijua sheria na taratibu zake, kujumuisha jamii kutembelea na kusaidia watoto yatima kwenye vituo mbalimbali, pamoja na kuibua vipaji vya uimbaji, na wapo vijana wa mfano ambao maisha yao yamebadilika kupitia Kasibante FM Radio. Ndugu mgeni rasmi, mwandishi Jacques Kosen alisema the only predictable thing about sharks is that they are predictable, kwamba kitu pekee ambacho kinachotabirika kuhusu papa ni kwamba papa hatabiriki. Hiyo inatusababishia kupata changamoto ya kwanza, ambapo tunapoandaa habari unaweza ukawa umejiandaa kwa kina, lakini kwa sababu haitabiriki, basi wakati mwingine utafsiriwa tofauti au mapokeo yake yanakuwa hasi kutokana na hadhira kutokuelewa inavyokuwa imetokea kwa wakati huo. Hivyo changamoto ya kwanza ni pale ambapo tunaandaa habari njema, lakini kwa sababu tu haitabiriki, basi unajikuta wakati mwingine jamii inaweza isikuelewe. Pili, ieleweke wazi kwamba uendeshaji wa redio ni sawa na uendeshaji wa kiwanda kwa matumizi ya miundombinu kama nishati na maji, na tunavilipia tu kwa gharama kubwa, pamoja na uzalishaji wa ajira kama ilivyo lengo la serikali ya tano. Lakini pamoja na kufanya hayo, bado tunakabiliwa na tatizo la kukatika kwa umeme wa mara kwa mara, jambo ambalo linatokana na kuunganishwa na walaji wengine wanaopata huduma ya umeme ambao yawezekana shughuli zao hazihitaji umeme wa moja kwa moja wa saa 24. Hivyo kujikuta hata sisi tukikumbwa na matatizo kutokana na kwamba umeme unakuwa umeunganishwa na watu wengine. Jambo hili linasumbua zaidi ambapo unakuta huduma inakatika bila taarifa, hasa kutokueleweka, kwani inatupa shida sana sisi tunaokuwa tukiwasha mitambo ama tunahitaji kuwasha mitambo kwa saa 24. Tatu, ndugu mgeni rasmi, kama zilivyo taratibu za kihabari, yapo masuala ambayo wakati mwingine huleta malalamiko, aidha kutokana na jamii au mtu mmoja mmoja anavyoweza kuwa ametuelewa au kupokea taarifa bila kujiridhisha, kama inavyoweza ikawezekana kwamba ikatajwa kama imepotoshwa au bila kujua kama ilitangazwa na kituo chetu. Jambo hili hupunguza kasi ya saa ya utafutaji wa habari mpya, kwani baadhi ya source ama vyanzo huweza kupoteza imani. Ndugu mgeni rasmi, ipo changamoto kubwa na ambayo athari zake sio tu kwa waandishi wa habari Kasibante FM, bali pia athari kwa jamii, kwa sababu baadhi ya masuala yanayohitaji ufafanuzi yanakuwa yakiwalenga wananchi ambao ndio walaji au wanufaikaji wakubwa wa habari, ambao mamlaka inakuwepo kwa lengo moja tu ama kubwa la kuwatumikia. Lakini changamoto hiyo basi ni ushirikiano mdogo wa baadhi ya viongozi kwenye nafasi zao pale ambapo tunakuwa tukihitaji.
Tutapunguza kuandika habari au vituo vyetu vya redio kurusha habari ambazo zinaweza kuleta uchochezi na mkanganyiko katika jamii zetu ambazo tunapaswa kuzipatia habari zenye tija. Na hapa mkumbuke, nimeanza kusoma nini ilani ya uchaguzi inaagiza serikali zake fanya, lakini kinaagiza nini kwa vyombo vya habari. Niwakumbushe kuwa nchi jirani ziliwahi kuingia katika mgogoro mkubwa wa mauaji ya kimbari mwaka 1994, na sababu mojawapo ilikuwa redio ya kijamii zilizohusika kwa kurusha vipindi vya uchochezi kwa wananchi na kuwafanya wananchi kuanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Lakini ilitokea wakati huko Nigeria vile vile wanahabari waliandika habari ambayo kwa ndani ya dakika, ndani ya saa moja watu 200 waliuawa. Ndugu wadau, jukumu kubwa la serikali ni kuhakikisha redio zetu za kijamii na Kasibante FM ikiwemo ni kuweka mazingira mazuri ya vituo hivi kufanya kazi zake bila kipingamizi chochote ambacho kinawezesha kutatiza upatikanaji wa habari. Tutaendelea kutoa ushirikiano.
Mkubwa ili redio zetu ziweze kupata taarifa, kupata habari kwa urahisi zaidi na kufikisha habari hizo kwa wananchi kwa muda mwafaka. Kwa hiyo kwa wale viongozi ambao kama mlivyosema katika risala zenu wanaficha habari, hawako tayari kutoa habari, nitoe wito kwa viongozi wa mkoa wetu wa Kagera kwamba pale inapobidi msisite kutoa habari kwa wanahabari ili wanahabari wapate habari kwa urahisi zaidi na hatimaye habari hizo ziwafikie wananchi kwa muda mwafaka. Tunaendelea kuwashukuru Kasibante FM na wamiliki wote wa redio zetu za kijamii mkoani Kagera kwa kuendelea kutengeneza vipindi, kuandaa habari na makala mbalimbali zinazoendelea na kubainisha juhudi mbalimbali zinazotekelezwa na serikali, hasa serikali hii ya awamu ya tano ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuwaletea maendeleo wananchi wetu wa mkoa wa Kagera. Serikali yetu ya awamu ya tano ni serikali inayoangalia sana wanyonge, inawajali sana wanyonge, na sehemu kubwa yanaosikiliza redio yenu, wanaosikia redio zetu, wanaosoma vyombo magazeti, wanaoangalia runinga, sehemu kubwa ni wanyonge wa nchi hii. Sisi kama serikali tutaendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vya habari ikiwemo redio Kasibante kuhakikisha kwamba taarifa na habari zinazohusu nchi yao, zinazohusu serikali yao, utendaji wa serikali, maovu yanayoibuliwa na serikali kupitia kwa nyinyi redio zinawafikia wanyonge, lakini tutaendelea kuwatetea wanyonge wakati wote, wakati wote. Wadau, mmeeleza kuhusu umeme wakati mwingine kukatika. Tunatambua changamoto hii na serikali inaendelea kutafuta kufanya kila linalowezekana ili mkoa wa Kagera uunganishwe na gridi ya taifa kwenye swala la umeme. Mtakumbuka na nyinyi wanahabari mashuhuda, tulikwenda Rusumo siku moja pamoja kwenda kuzindua ule mradi wa pamoja wa umeme wa nchi tatu wa Tanzania, Rwanda na Burundi. Ukikamilika mradi ule utaunganishwa na gridi ya taifa, lakini bado tunaendelea na juhudi mbalimbali.
Sobra 129.